I wish mama angejua education is scam, angenibaia kam nipige watu picha ama nipige picha hii life tunaishi. You tell me why sai kutafuta job imekuwa kazi, kugraduate kampo imekuwa kama kula chipo juu ni rahisi, lakini tell me what next? Competition kwa hii industry imekuwa big juu hizo you tell me why demu ajue hata kuzoom anatusemea kwa Zoom meeting. Yani tuli work hard shule ndo tufanye hizi kazi ngumu ngumu. Neurosurgeon imebidi aanze kutahiri watoto, daktari amekuwa pedi anapeana dawa za kulevya, msee wa IT amekuwa fundi wa simu. See, I thought mlisema education is the key to success. Is it me who cannot afford the keys ama ni padlock mlibadilisha? Mmefanya mrasta tu hizo malocks zake kwa kichwa, sahii mnamwona zimempanda kwa kichwa.
Anything you say, this nation will use against you. Wezi ndo wanakuwa promoted na mayouth wanaangushwa. Should we even talk about police brutality? Polisi wenyewe animals, kumbe you reap what? You saw what they did to that multimedia student. Hao watu wanaua hata kushinda armed robbers. Goons wana camouflage in police uniform ndo watuue tukispeak our minds. The police force is compromised. Nyie hamuoni kwani? This is Moi all over again. Nikiturn left, an 8-year-old has been shot dead. Nikiturn right, Kebaso is being arrested juu ya kutupigania. There's a target on my back na mbele naona news. Kwa hiyo news huyu msee anauliza if the boy that was shot is still alive. Ni tag ya ule producer fulani. Yani chenye huyu msee anafanya kwa ofisi ni same na letter G in paradigm.
The youth unaua saa hii ndio ulipromise a living ukicampaign. Hakuna kazi, ndio maana occupation inafanyika bunge. Bila integrity you'll always remain a political orphan hata baba kuunge. Mr. President, it is only in Kenya where mwizi wa kuku anapigwa mob justice, lakini mwizi wa mabilioni by the same mob anakuwa elected president. Sheer malice. As a country tuko represented na alumni wa ICC, ni kama tuko anti-social justice. Every election in Kenya ni kama death practice. First Lady pale State House wanajifanya waombezi na in actual sense wao ni praying mantis.